Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mtoto wa Diamond Platnumz Nasib Junior ameonekana katika mjengo wa baba yake hapo Madale. Ni kipindi kikubwa sasa. Mama Diamond Platnumz amekuwa akimposti sana mtoto huyu huku akicheza naye na kumuita Tom Kaka. Inadaiwa kwamba Tanasha Donna yuko katika mjengo huo wa Diamond Platnumz hapo nyumbani Madale. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi mkubwa kwamba Tanasha ameingia Tanzania na kwenda kuishi na Diamond Platnumz pale Madale. Tanasha mpaka sasa ameweka posti moja tu akiandika "Home is home", yani nyumbani ni nyumbani, watu wakiashiria kwamba yuko pale katika mjengo wa Diamond Platnumz. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa kwa kile ambacho kinaendelea kwa mama Diamond Platnumz kuendelea kumposti sana Nasib Junior. Kuna wakati mama Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya Nasib Junior na baba yake huku akifananisha jinsi walivyofanana. Mama Diamond Platnumz aliweza kuposti picha na kuandika, ama kweli huyu ndiye mwanao, yani huyu ni damu yako au kopi yako, umefanana naye mno Diamond Platnumz. Mimi kama mzazi natambua yeyote ambaye ni mtoto wako, huwezi kusingiziwa ikiwa bado mimi niko hai, lakini ninavyomwona Nasib Junior ndio ninavyokuona wewe ulipokuwa mdogo, yani amechukua kila kitu hadi nywele na macho yote yako wewe Diamond Platnumz, yani umejizaa. Baada ya kuandika hivyo mama Diamond Platnumz, kuna posti ambayo Tanasha Donna aliweza kuiposti, na posti hii watu wengi wakasema kwamba kuna uhakika mkubwa wa Tanasha Donna kuwepo katika nyumba ya Diamond Platnumz. Posti hiyo ilikuwa ni video ambayo ilimuonyesha Nasib Junior akibebwa na mwanamke fulani hivi. Ukimwangalia huyu mwanamke ameweza kujificha sura, yani anaonekana Nasib Junior peke yake, lakini ikiwa unamfahamu Tanasha basi moja kwa moja huyu utasema ni Tanasha, kwa sababu kuna wakati kama sura yake inakuja hivi alafu anaificha, huku Tanasha akiwa hataki aonekane yuko home. Lakini caption yake ya mwisho inasema kwamba home is home. Hiyo inaashiria kwamba yupo katika mjengo wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mpaka sasa hajasema chochote kuhusiana na Nasib Junior kuwepo katika mjengo wake pale Madale, lakini viashiria vinaonyesha kwamba Tanasha Donna yuko Tanzania na yuko katika mjengo wa Diamond Platnumz pale Madale. Baada ya mambo hayo kuendelea, Uncle Shamte aliweza kuposti picha ya Nasib Junior na kusema, nina furaha sana uwepo wako. Uwepo wako ndiyo furaha yangu na mama yako. Nakupenda sana Nasib Junior. Subiria ndugu yako azaliwe kesho kutwa, mtakuwa mnacheza pamoja, kwani yuko njiani kuja katika ulimwengu. Baada ya Uncle Shamte kusema hivyo, watu wengi wakaweza kumtagi Zari the Boss Lady wakisema kwamba umesalitiwa huko na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akiwa hajaposti kitu chochote ambacho kinaashiria maneno hayo, yani kinaashiria kwamba Tanasha Donna yuko katika mjengo wa Diamond Platnumz pale Madale. Mpaka sasa taarifa ambazo zinasemekana kwamba Zari the Boss Lady anataka kuingia nchini Tanzania, lakini kuna swala ambalo lilitokezea kuhusiana na ishu ya kuzuiwa watoto na Stallone. Stallone ni mmoja kati ya mtu ambaye inadaiwa kwamba alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Mpaka sasa taarifa za Zari za kuja nchini Bongo hazijawekwa rasmi, lakini kuna uwezekano mkubwa wa Zari the Boss Lady kuja hapa Bongo. Sasa kuna kipindi ambacho watu wengi walikuwa na maswali mbalimbali ambayo walitaka kumuuliza Zari the Boss Lady kuhusiana na Stallone. Zari ameweka wazi kwamba Stallone sio mtu wake, bali Stallone alikuwa akimtaka kimapenzi Zari the Boss Lady. Jambo hilo likapelekea Zari the Boss Lady kutoweza kufika hapa Bongo, lakini kila kitu kimewekwa sawa. Zari amesema kwamba ikiwa umerudiana basi, lakini naamini Diamond Platnumz hajarudiana na Tanasha. Tanasha ni mzazi mwenzake, wote wamezaa kama nilivyozaa mimi. Hata mimi nilienda kwa Diamond kwani ni baba ya watoto wangu. Mwache akaende akampeleke mtoto wake, kwani uhusiano wa mzazi na mtoto ni uhusiano mkubwa sana, kwani mtoto anapata malezi ya watu wote, yani malezi ya baba na malezi ya mama. Mwache mtoto aenjoy upendo wa baba na mama. Hata mimi nimeshawahi kufika kwa Diamond Platnumz akanikaribisha vizuri sana na nilienjoy kusema kweli, kwani alikuwa ni mzazi mwenzangu. Baada ya Zari the Boss Lady kutamka maneno hayo, kukawa na pongezi mbalimbali kwa Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekuzungumzia kutokana na issue ambayo inaendelea, ambayo issue hiyo inamhusu Tanasha Donna. Tanasha Donna mpaka sasa hajaweza kuposti kitu chochote, ila watu wakamshukuru Zari na kusema kwamba sasa Zari umekuwa na unajua kile ambacho tukiwa wazazi tuna jukumu letu, yani tukiwa wazazi tunatakiwa tuoneshe umoja na mshikamano. Mtoto asiweze kutambua tofauti zetu. Mtoto anachopaswa kuona ni upendo na mapenzi makubwa kwa wazazi wawili, yani baba na mama. Hapo mtoto atatambua kwamba wazazi wote wako katika hali nzuri, na yeye atakuwa na amani iliyo kubwa sana akitambua kwamba analelewa na wazazi wawili. Ila tofauti zenu mkiziweka wazi, mtamjenga chuki mtoto na mtoto atagemea upande mmoja. Mtoto lazima amtambue ni nani baba yake. Baada ya mashabiki kusema hivyo, basi kukawa na comments mbalimbali kwa mama Diamond Platnumz, wengine wakimwambia kwamba amemsaliti Zari kwa sababu ya kuendelea kumpromote na kumposti King Junior, lakini wengine wakisema kwamba mama Diamond Platnumz anachojali ni wajukuu tu, lakini sio wote ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Wewe ikiwa mfuatiliaji wa TheOne Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba drop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.